Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuigwa sana katika jamii, na ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana katika jamii, lakini pia katika industry nzuri sana ama katika industry yake, katika career yake ambayo ameendelea kuwapa watu matumaini makubwa sana na kuonyesha kabisa kweli she deserve the thing ambacho amekuwa akikitafuta kwa muda mrefu sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini juu ya juhudi, lakini pia ufanyaji kazi kwa bidii. So Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kila kitu kile kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anaendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kuwa great, lakini pia wanaendelea kuwa moja kati ya miamba ambayo haiwezi kutetereka simply kama vile ambavyo wengine wangeweza kutetereka. So Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao ni mahiri sana, lakini pia mmoja kati ya watu ambao ni mahodari sana wa kufanya vitu tofauti tofauti, lakini pia kuweza kufanya vitu ambavyo watu wengi hawajaamini kabisa kwamba kweli kitu hiki hapa kingeweza kudeserve kitu hicho hapo. So bwana, kila mtu lazima aelewe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivifanya basi ni kuhakikisha kwamba anamwomba sana Mwenyezi Mungu katika kufanya vitu vyake, na ndio maana kitu hicho hapo kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch awe mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia wamekuwa wakifanya vitu ambavyo mashabiki wamekuwa wakifurahiwa navyo. Lakini bwana, Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya kitu ambacho yeye mwenyewe pia akijua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So Tanasha Donna Oketch aliweza kudrop picha moja hivi, lakini akiwa amepigilia suruali, lakini pia kikoti fulani, lakini pia na blouse fulani hivi ama sidiria fulani hivi nyeupe, lakini akaendelea na kusema maneno fulani hivi, it never been about perfection, kwamba yeye hayupo kwa sababu ya ukamilifu, it is about effort, lakini yupo kwa sababu ya juhudi ama zile nguvu anazotumia katika kazi zake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho ameweza kuandika yeye. So watu wengi lazima waelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch hayupo kwa ajili ya kuprove watu kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wako wakamilifu sana na wasingeweza kukosa chochote, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwa ajili ya kufanya kila kitu ambacho kipo na kuweka nguvu zake kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akionyesha kabisa akikifanya, lakini pia akiamini kabisa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wapo kweli kweli, lakini pia wataendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wataendelea kuwa na respect kubwa sana kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya. So bwana, lakini tuacheni Tanasha Donna Oketch azidi kufanikiwa, kwa sababu the way ambavyo amekuwa akiendesha lifestyle yake, lakini pia the way ambavyo amekuwa akipigania katika kazi zake, katika maisha yake, basi ni kitu ambacho kila mmoja angeweza kujifunza kitu fulani kutokana na the way ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kuishi. So Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongea vitu ambavyo vipo in reality na vipo katika vichwa vya watu wengi sana, kwa sababu watu wengi unajua wamekuwa wakikaa na wakiamini kabisa kuhusiana na swala la ukamilifu, hali ya kuwa watu wengi wamekuwa wakikaa na wakitaka kuwa pretend kwamba wao ni wakamilifu bila kujua kwamba kufanya kazi kwa bidii, kuwa na efforts katika maisha yako ndio kitu ambacho kingeweza kukufanya wewe uweze kukamilisha vitu vyako. So usitake kuwa kamili hali ya kuwa wewe haufanyii kazi vile vitu ambavyo wewe umekuwa ukitaka viwe kamili. So Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakibelieve na wakiamini katika effort kuliko perfections. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch awe mmoja kati ya watu ambao ni strong sana, lakini pia awe mmoja kati ya watu ambao wana deserve kupata vitu vikubwa sana ambavyo mtu mwingine ni ngumu sana kuweza kuvipata.
So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana maisha yake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na ndio maana Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na fans, lakini pia na jamii kwa ujumla. So bwana, pia Zari lazima uelewe tu kwamba ni mwanamke wa aina gani pia, lakini pia Zari ni mtu ambaye kusema za ukweli ama ni mdada ambaye yeye hapendaji sana masihala katika maisha yake, so asingeweza kutaka kuvumilia kwa chochote kile, yani mtu aje tu aweze kumletea vitu ambavyo havipo, yeye asingetaka na asingetamani kabisa kitu hicho hapo kiweze kuhappen kwa upande wake. Na ndio maana Zari ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kuwa wakali na ameendelea kuweka maneno ambayo ni ya utata sana, lakini pia akipitia mafumbo wale watu wote ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady, lakini pia watu ambao wamekuwa wakidipendi na anybody else. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa hataki kabisa mtu yoyote aweze kufuatilia maisha yake, kwa sababu Zari ni kama vile ameweza kupitia ups and down nyingi sana kutokana na maisha yake, lakini pia kutokana na mahusiano yake, na hivyo basi ameamua kama vile sasa hivi awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutulia na asingetaka disturbance yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Zari kwa sasa hivi amekuwa akikitamani sana, lakini pia amekuwa akikitaka kwa muda mrefu sana kuwa na maisha yake, lakini pia asiingiliwe katika maisha yake, lakini pia asiingiliwe katika maamuzi yake. Hivyo basi Zari amekuwa akitoa fundisho kwa fans, lakini pia kwa jamii kwamba wamuache na wasifuatilie lifestyle ya mtu, hivyo waendelee na maisha yake kama vile ambavyo Zari. Lakini pia bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanastahiki sana pongezi kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika industry yake, na kitu hiko hapo kimezidi kumfanya Tanasha Donna Oketch azidi kuonekana bora, na ndio maana unaona hata vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya vimekuwa vikisogea sana. So unaweza kuona nyimbo ile pale ya Lavi ambayo yupo yeye na Mbosso Khan, so imeweza kushika nafasi za juu, nafasi ya tatu katika East Africa Song Trending Songs Latest Music Video and Songs. So unaweza kuona ni kitu kikubwa sana ambacho wasanii wengi pia wangetamani wawe nacho, lakini pia ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya kazi kusema za ukweli ambazo zimekuwa zikivutia sana watu, na ndio maana kila kitu kimekuwa kikiwa bora sana kwa upande wake, na kitu hiko hapo kipo wazi sana, kwa sababu siku zote bwana mpambanaji hachokagi, na siku zote ukifanya kazi kwa bidii, lakini pia ukihakikisha kwamba kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya kina nia madhubuti, lakini pia ukionyesha kule kujitoa kiutu, lakini pia kwa kila kitu, basi kingeweza kukupa matunda kama yale ambayo watu wengine wasingeweza kutegemea wangeweza kuyapata, lakini wewe ungeweza kuyapata tu, kwa sababu lazima upewe kitu ambacho wewe umeweza kudeserve. So Tanasha bwana pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameendelea kutoa masomo makubwa sana katika jamii, na hivyo jamii lazima iwe makini sana na maneno ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu usije ukategemea kwamba Tanasha Donna Oketch angeongea tu kwa kurupuka ama angeongea tu from nowhere, but Tanasha Donna Oketch angeweza kuongea kutokana na kitu ambacho kingeweza kwenda. So Tanasha ni mmoja kati ya mabinti ambao wako very very smartly, lakini pia wana IQ kubwa sana ya kutosha, lakini pia amekuwa akifanya vitu fulani hivi ambavyo ni amazing sana. So unaweza kuona maneno ambayo ameweza kuongea Tanasha. In the life it is important to know who are you, know what you want, know the difference between what you are getting and what you deserve. So lazima ujue binadamu yote kwamba ni kitu gani ambacho kipo na wewe ni nani, lazima ujitambue kwanza, lakini pia lazima uelewe kitu gani ambacho unahitaji katika maisha yako ama katika life yako, lakini pia lazima uelewe kwamba kitu gani ambacho umekuwa ukikipata katika maisha yako, lakini pia kitu gani ambacho umekuwa ukitakiwa kukipata, what you deserve katika maisha yako. Hivyo vyote ni vitu muhimu sana ambavyo Tanasha Donna Oketch pia ameweza kusema na fans na watu wote, lakini pia na mashabiki kwa ujumla. E bwana, nina imani kabisa utakuwa umepata kile kitu ambacho Ulikuwa ukikisubiria, na hivyo pia nina imani kabisa utakuwa na vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza, so unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho una think kabisa kipo sawa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, mimi ni PinkLion.